Ni katika maonyesho ya Nanenane jijini Dodoma, na hapa nimefika katika banda la Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania TALIRI, ambapo hapa tutakwenda kusikia mengi sana. Ungana nami kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Kwa majina naitwa Profesa Eric Vitus Komba, mimi ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania. Kwa kifupi taasisi hii inaitwa TALIRI. Sasa hii taasisi ni ya kitaifa, inafanya kazi upande wa Tanzania bara na imeanzishwa kwa sheria ya Bunge, sheria namba 12 ya sheria namba 4 ya mwaka 2012. Sasa jukumu kubwa la Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania ni kuibua teknolojia bora za mifugo, kuzitathmini na kuzisambaza kwa wadau. Na shughuli hizi tunazifanya katika kanda saba, tuna vituo katika kanda saba, na tafiti zetu zinalenga zaidi katika mifugo yenyewe, lakini pia katika malisho. Sasa mwaka huu 2024 kwenye maonyesho haya Nanenane hapa Dodoma Nzuguni tumekuja na teknolojia mbalimbali za mifugo kama nilivyosema na za malisho ambazo tutazionyesha kwa wadau. Teknolojia zetu zipo katika maeneo ya malisho yenyewe, lakini pia mbegu za malisho. Lakini safari hii hapa Dodoma tutaonyesha mbari bora za mbuzi, mbuzi walioboreshwa, lakini pia mbari bora za ng'ombe, ng'ombe walioboreshwa, lakini pia tutaonyesha teknolojia ya uhimilishaji wa kuku. Sasa jambo kubwa ambalo napenda nilisisitize kwa mwaka huu kwa taasisi yetu, ambalo ni jambo kubwa zaidi, ni urasimishaji wa mbegu za malisho. Kama taasisi tumeweza kufanya utafiti na kuja kurasimisha mbegu aina tano za malisho, ambazo tatu ni za malisho aina ya mikundekunde na mbili ni malisho aina ya nyasi. Na mbegu hizi Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi katika hotuba yake ya bajeti mnamo mwezi wa 5 mwaka huu aliingia nazo bungeni na kuzionyesha. Kwa hiyo lengo letu ni mbegu hizi kupatikana madukani kama zilivyo mbegu zingine za mazao ya kilimo. Sasa ni zitakuwa zinapatikana katika maduka ya pembejeo. Sasa lengo kubwa ni kumfanya mfugaji awe analima malisho bora, malisho yaliyoboreshwa ambayo yatasaidia katika uzalishaji, atazalisha kwa tija, lakini pia yana faida nyingine ya kuzuia uzalishaji wa hewa ukaa ambayo sasa hivi ni janga kubwa sana katika dunia yetu, na mifugo inalaumiwa sana kwa kuzalisha hewa ukaa kwa wingi.
Hapa kwenye maonesho ya Nanenane kitaifa tumekuja na jiwe lishe. Jiwe lishe ni jiwe lenye mchanganyiko wa madini pamoja na lishe. Jiwe hili lina virutubisho vyote vya madini yanayopatikana kwenye mawe mengine ambayo tumeyazoea kwenye maduka ya pembejeo za kilimo na mifugo, lakini humu tumeongezea lishe ya aina mbili. Tumeongeza viinilishe ambavyo vinachangia protini, lakini pia tumeongeza viinilishe ambavyo vinaleta nguvu mwilini. Kwa upande wa protini tumeweka mashudu ya alizeti humu, lakini pia tumeweka majani ya miti malisho ambayo na yenyewe ni chanzo cha protini ikiwa na asilimia 25 mpaka 30. Kadhalika tumeweka humu molasses ambayo ni chanzo cha nguvu na pumba za mahindi. Haya yote yanalifanya jiwe hili sasa kuwa bora na ndicho kinachoitofautisha jiwe hili pamoja na yale mawe mengine tuliyoyazoea.
Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania, idara ya malisho, tumefanya tafiti mbalimbali za malisho ambapo mpaka sasa tumefanikiwa kusajili aina tano za malisho na zipo katika makundi mawili yote ya malisho, ambapo kuna malisho jamii ya nyasi ambayo tumesajili aina mbili ambayo ni Cenchrus ciliaris pamoja na Rhodes grass. Na katika jamii ya mikunde tumesajili aina tatu ambayo ni Cilantro, Macroptium tropium, lakini pia kuna aina ya alfalfa Medicago sativa, lakini pia kuna aina ya Macroptilium ambazo tumesajili pamoja na aina ya Desmodium intortum. Kwa hizo ndio aina tatu ambazo tumezisajili TALIRI. Lakini pamoja na hayo tunafanya tafiti nyingine mbalimbali hasa za kuangalia mbegu kwa ujumla, mbegu za malisho, ambapo kulikuwa changamoto ya ukungu katika mbegu za malisho ambapo tafiti mbalimbali zimefanyika ikiwemo kwenye Cenchrus ciliaris pamoja na kwenye cultivar ya Napier, na mambo yote yamekwenda vizuri na hizo mbegu tumefanikiwa kumaliza hizo na tafiti vizuri na mpaka tumeweza kuzisajili.
Na hapa ni kitengo ambacho kinaonyesha mbari mbalimbali za mbuzi ambao tunao, na lengo kubwa la hapa ni namna gani taasisi inafanya tafiti zake kwenye kuongeza au kuboresha mbari za mbuzi wa asili tulionao kwa kuboresha kwa kutumia mbuzi ambao waliokuwa wameboreshwa zaidi.
Kwa hapa tuna mbuzi aina ya boa ambao tuna kama taasisi inawatumia hao mbuzi kwenye kuboresha mbuzi wa asili aina ya Small East African Goat. Lakini pia kama taasisi hapo mwanzo walishakuwa na mbuzi ambao walishafanyia tafiti kati ya miaka ya 1960 ambapo tulikuwa tuna mbuzi aina ya blended au Malia goat, ambaye huyu mbuzi ametokana na mchanganyiko wa mbuzi aina kuu aina tatu. Mbuzi wa kwanza alikuwa ni boa, lakini mbuzi wa pili alikuwa ni kamorai, lakini mbuzi wa tatu alikuwa ni hao mbuzi wa asili.